Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Wadau wa elimu wilayani Handeni mkoani Tanga wamezitaka mamlaka husika kuangalia uwezekano wa kutungwa sheria ambayo itawabana wanafunzi wa kike wanaobeba mimba wakiwa shuleni badala ya kubanwa mwanafunzi wa kiume peke yake. Wakichangia mada kwenye kikao cha wadau wa elimu kilichofanyika wilayani hapa Machi 19, wamesema kuwa kuna wazazi kwa makusudi wanaruhusu watoto wao kubeba mimba kwa maslahi yao binafsi na baadaye kukataa kutoa ushirikiano na ushahidi serikali inapogundua.
Mimi naomba itungwe sheria ya kumbana mtoto wa kike na sio mtoto wa kiume peke yake ambaye alitia mimba. Tusipobana sheria ya mtoto wa kike, ina maana mtoto wa kike yeye kazi yake ni kwenda kutoa tu ushahidi fulani na wanakuwa waongo. Wakifika kule wanamtaja mtu ambaye anahusika. Lakini kama atabanwa mtoto wa kike, itakuwa fundisho kwa wasichana wengine, kwani wao ndio vishawishi, watoto wengine kushawishi, wanashawishi wanaume.
Kwa sababu hii sio kumpa mtoto mimba, hii ni kwa mwanafunzi ni kosa. Sasa mtoto ni mtoto mdogo, ametembea watu labda watano, aliyempa mimba hajui. Utaratibu wa mimba yule mtoto hafahamu. Sasa anashindwa kumtaja alfani zamani kama kuna mtu anajua hilo, nimtaje John, nimtaje ananyamaza sana si mjui.
Mwenyekiti wa kikao hicho, mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe, amesema kuwa watendaji wa kata wana mamlaka ya kudhibiti na kuwakamata wote wanaosababisha mambo ya mimba mashuleni kwa kushirikiana na maofisa ya elimu kata, hivyo kuwataka kutumia nafasi hiyo.
Watendaji wa kata, sheria ya elimu ndio nyenzo yenu, kasimamieni, mshirikiano na waratibu wa elimu kata. Mheshimiwa Rais katoa pikipiki, zungukieni na wewe toa taarifa kwa mtendaji wa kata, mratibu wa elimu kata, mkaambie watoe taarifa kwa mtendaji wa kata, sio kwa mdomo. Mambo ya kwa mdomo mkiongea kama rafiki ya serikali, hakikisha unatoa kwa maandishi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya na mji wa Handeni wamesema kumekuwa na mapungufu mbalimbali kwa baadhi ya walimu kwa kushindwa kuwajibika, hivyo kuahidi kuanza kufanya ufuatiliaji wa karibu zaidi.
Katika shule 18 alizokagua, kwanza amegundua uzembe wa walimu pamoja na wasimamizi wao, ambao definitely ni walimu wakuu. Katika shule 18 alizokagua hajakuta kumbukumbu za walimu kufundisha kwenye madarasa wanayofundisha. Kuna kitu wanakiita, Mheshimiwa DC, class journal, daftari la mahudhurio ya mwalimu hawapo shuleni.
Kumbuka jukumu unalolifanya, kuna mtu alifanya, amefanya mahali pake, kaishia pale. Iwe kamati ya shule, iwe mkuu wa shule, iwe nani, kafanya kaishia pale, kakupa wewe. Na wewe sasa kaya imekuchagua kuongoza hapo unapoongoza. Sasa afanye nani la kwako wakati kaya tumekupa ufanye kwa ajili ya watoto wetu, ili sisi tukiondoka uwabaki na nchi.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Asmani Malunda kwa upande wake amewatupia lawama baadhi ya viongozi kuhusika kula pesa wanazochanga wananchi na kuwataka wakurugenzi kuwachukulia hatua.
Watendaji wa vijiji wengi wamekula fedha za vijiji za wananchi. Kwa maana hiyo, kwenda kusoma mapato na matumizi pale na kuwaambia wananchi wachangie tena kwa sababu fedha wamekula, hawaendi maana wanaogopa. Mimi ni waombe watendaji wa kata, nafasi ni za kweli, wasimamieni kule wakasome mapato na matumizi. Yeyote yule ambaye mnamuona ni kikwazo, ninyi si mna mamlaka nao, mnaweza kuwawajibisha kabla ya mkurugenzi.
Wadau wa elimu wa halmashauri ya mji na wilaya ya Handeni ambapo walihudhuria kikao hichi, lengo kubwa ni kujadili kuhusiana na kupandisha kiwango cha ufaulu katika shule za msingi na sekondari. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.